قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟
وهو سبت الرسول ابن فاطمة بتول، وهو سبت الرسول ابن فاطمة بتول، وهو أبو الرضيع.
Semea wazee wetu ambao pia kupitia munasaba huu tumekaa kwa ajili ya kuwakumbuka Mzee Hussein Tumbo, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, na Mzee Abdalla Salim, na pia marehemu zetu wote waliotangulia katika njia ya haki, na kwa baraka ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, Suratul Mubarakah al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Ya nazilina bi Karbala, hal indakum khabar biqatlana wa ma a'lamuha? Ma halu juthatin mayyitin fi ardikum baqiyat thalathan la yuzaru maqamuha. Billahi hal wara'aytumuha fi tharan wa hal istaqarrat fi al-luhud rimamuha? Ya Aba Abdillah, assalamu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn, wa ala al-arwah allati hallat bi finaika alaykum minni salamullahi abadan ma baqit wa baqiya al-layl wan-nahar. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala Abil Fadl al-Abbas jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. صدق الله العلي العظيم. Haya masiku tuliyokuwa nayo ni masiku ya huzuni, ni masiku ya masikitiko, ni masiku ya kilio kwa wanadamu wote kwa ujumla. Japokuwa huzuni hii na kilio hiki kinakuwa ni kikubwa zaidi kwa wapenzi wa Bwana Mtume na Ahlul zake salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Kila ukikumbuka Karbala na tukio zima lililotokea Karbala, unalia, unahuzunika, unasikitika. Ukawakumbuka waliochukuliwa mateka, waliotembezwa katika mji mpaka mji, hawana viatu, hawana mavazi, hawana chakula, hawana maji. Ukitazama msafara ule namna ulivyo, msafara wa watu waliofungwa na kamba, wako kama vile mnavyoona picha za watumwa walivyokuwa wakifungwa. Hiyo ni familia ya Bwana Mtume imefungwa namna hiyo, wako katika mstari wa aina hiyo, wakiingizwa katika mji wa Kufa, wakitembezwa katika miji mbalimbali, kisha wapelekwe katika mji wa Sham, wakiwa katika mazingira hayo. Ukiwakumbuka na wewe ni mpenzi wa Zainab, ukiwakumbuka na wewe ni mpenzi wa Imam al-Hussein alayhi salam, ukiwakumbuka na wewe ni mpenzi wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hautokuwa na furaha hata kidogo. Utajiuliza, familia hii ilifanya kosa gani mpaka wateswe namna hii? Ni nini kikubwa walichokifanya? Hata kama ni adui mnayepigana naye katika vita, hauwezi kumtesa namna hiyo. Na kisha ukikumbuka namna kichwa cha Imam al-Hussein na mashuhada namna kilivyokuwa kimebebwa, na baadhi ya wanahistoria wanatuambia kichwa kile kilikuwa kimebebwa na kisha watu wanarushiana, yani wanakichezea, wanarushiana kama vile mpira kichwa kile, na kikianguka chini katika mchanga wanafurahi, wanakiburuza katika ule mchanga, alafu wanakibeba tena wanaanza kurushiana. Na huku msafara ukisonga mbele ili kwenda kupewa zawadi walizoahidiwa na Yazid ibn Muawiya. Huyo ni mjukuu wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye Bwana Mtume amemzungumza katika maneno chungu mzima, na kila mmoja alifahamu hayo aliyazungumza mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wallahi, ukikumbuka matukio ya aina hiyo hauwezi ukawa na furaha, utakuwa umejawa na huzuni, utasikitika. Familia ya Bwana Mtume, familia ambayo ilikuwa inatakiwa ibebwe, watu walikuwa wanatakiwa waiheshimu, waitunze na waende waulize masuala yao mbalimbali ya kidini na mambo yao ya kimaisha wapate.
Maelekezo na mafunzo kutoka kwa mjukuu wa Bwana Mtume. Leo wanamuua. Historia inatuambia hata walipofikishwa katika mji wa Sham, huyu Yazid ibn Muawiya, huyu maluni alitoa dawa katika nchi tofauti tofauti ili na wao washiriki katika sherehe ile ya kuwapokea mateka na kupokea vile vichwa na kwenda kumpongeza Yazidi kuwa amewashinda maadui wa dini ya Kiislamu. Waliitwa watu wakubwa wakubwa wa dini tofauti tofauti katika nchi tofauti. Hata alienda mwakilishi wa Roma, naye aliingia katika mji wa Sham, lakini hajui kilichotokea. Akafika pale akamkuta Yazidi akiwa analichezea au Yazidi akiwa anakichezea kichwa cha Al-Imam al-Hussein alayhi salam. Na wakati ule amekaa na mvinyo anakunywa na watu wake, na anawaambia kunyweni mvinyo huu, hakika mvinyo huu una baraka nyingi sana, na baraka zake mimi ndio wa kwanza kuanza kunywa mvinyo huu mbele ya kichwa cha mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kisha anachukua kifimbo chake alichokuwa nacho anakichokonoa na kukichoma kichwa cha Al-Imam al-Hussein, na huku anakunywa mvinyo ule, na anawaambia watu wake wafurahi. Huyu mwakilishi kutoka Roma alipoingia anaona mandhari yale, watu wanafurahi na vichwa viko kwa mbali, anaona watoto na wanawake wamejikunyata, hawako katika hali nzuri, watoto ambao wanavuja damu katika mili yao, watoto ambao wamejaa katika nyuso zao wamejaa majivu, watoto ambao wamenyong'onyea ile ngozi, huwezi kumtambua Zainab, huwezi kumtambua Ruqayya, huwezi kumtambua Umm Kulthum, huwezi kumtambua Imamu Zainul Abidina, huwezi kumtambua Imamu al-Baqir, wakiwa wamejikunyata, hawana hamu, wamelia mpaka wamechoka. Allahu Akbar. Huyu mwakilishi wa Roma anatizama pande mbili hizi, pande ya Yazidi wamezidi kulewa na vichwa vimewekwa pale na wanakichezea. Alikuwa ni mdadisi yeye, akauliza kabla ya kuingia katika furaha, na mimi niendelee kufurahi na kumpongeza Yazidi kwa ushindi alioupata, nataka kuuliza hawa ni wakina nani hawa ambao wameshindwa? Akaambiwa na mmoja wa wale waliokuwepo pale, na huku anazungumza katika lugha ya kilevi kabisa, akamwambia hili ni jeshi la Khawarij, hili ni jeshi baya ambalo limekhalifu uongozi, ukhalifa, na khalifa amewaua. Naam, ni wakina nani wameuliwa? Ndio, ni wakina nani hawa? Akaendelea kuwaambia, akamwambia kuwa hiki ni kichwa cha Hussein. Hussein baba yake ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib. Na mama yake ni nani? Akatajiwa mama yake ni Fatima Zahra, Ummul Masaib, salawatullahi wa salamuhu alaiha. Fatima Zahra ni mtoto wa nani? Anauliza huyu mwakilishi kutoka Roma, Fatima ni mtoto wa nani? Akaambiwa ni mtoto wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Alipotajiwa namna hii, yule mwakilishi akaanza kujipiga katika kichwa chake, anasema mna laana gani nyinyi? Huyu ni mjukuu wa Mtume, mama yake ni Fatima, Fatima mtoto wa Mtume, ni wajuzi juzi. Akasimamisha majlisi ile, akasimamisha furaha ya Yazidi ya kunywa mvinyo na kuchezea kichwa cha Imam al-Hussein. Akaanza kuwapa kisa kifupi, akawaambia, mimi mnayeniona hapa niliyotumwa kuwa mwakilishi, mimi naheshimiwa sana na jamii yangu.
Wananitukuza sana jamii yangu kule Roma. Ni nini? Akasema babu zangu mimi wanatokana na kizazi cha Nabiullahi Daudi alayhi salam, mtume wa zamani sana, anaelezea. Lakini kila nikipita mimi nikikanyaga, kama sijavaa viatu, nikikanyaga kwa unyayo ardhini, watu wanakuja kuchukua mchanga ili wakatabaruku na unyayo wangu niliokanyaga mimi. Wananiheshimu kwa sababu ni mjukuu ambaye anatokana na Nabiullahi Daud wa muda mrefu. Kisha akaendelea kuwaambia, akawaambia kuna kisiwa kiko maeneo ya Jaziratul Arabia. Hicho kisiwa kuna makanisa yako mengi sana katika kisiwa kile. Na pale kuna kanisa moja limejengwa kwa dhahabu, ni kanisa zuri, limerembwa vizuri, watu wanalitukuza sana. Kisa cha kujengwa kanisa kile au kanisa lile, anawaambia huyu mtu, anawaambia katika sehemu ile alikufa punda ambaye alikuwa akibebwa au punda ambaye alikuwa akimbeba Nabiullahi Isa salawatullahi wasalamuhu alayhi. Punda yule alienda kufia kule. Kitendo cha punda yule kufa pale, wale watu wanayemheshimu na kumtukuza Nabiullahi Isa wakajenga kanisa limejengwa kwa dhahabu, watu wanaenda ziara kila wakati, halikaukiwi na watu kanisa lile, wakimtukuza tu yule punda aliyokuwa akipandwa na Nabiullahi Isa. Leo nyinyi ambaye mnajiita ni Waislamu mnamuua mjukuu wa Mtume, na baina yenu nyinyi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hata karne haijafika. Na tofauti baina yangu mimi, babu yangu mimi, na kwenda mpaka kwa Nabiullahi Daud na yule punda ni makarne na makarne, lakini nyinyi hamjatofautishwa isipokuwa ni Fatima na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa masafa haya madogo mnafanya mauaji ya aina hii. Wallahi, hii sio dini ya Muhammadun, anawaambia hii sio dini ya Muhammad. Akawa anatoa maelezo makali sana katika jeshi lile na katika ukumbi ule wa Yazid ibn Muawiya. Yazid akaona huyu atawaharibia starehe yao na furaha yao, ikabidi ashikwe. Wakamshika kwa lengo la kumuua, lakini kabla ya kumuua akatoa maneno tena, akawaambia, mimi nashukuru sana, kabla hamjaniua mimi katika usiku huu nimemuona mtume wenu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiniambia na mimi nitakuwa ni shahidi katika siku hii ya leo, nitakuwa na Ali Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na pale pale akatamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Akauliwa na Yazidi hapo akiwa ndani ya ikulu ya Yazid ibn Muawiya. Hiyo ndiyo huzuni ambayo ilikuwa imetanda na ndiyo huzuni tuliyokuwa nayo, na ndio maana tunapokaa katika masiku haya, haya ni masiku ya kuwakumbuka mateka wale, ni masiku ya kuwasindikiza mateka wale wakiwa katika huzuni kubwa na sisi tukiwa pamoja nayo. Ni masiku ya mapenzi, ni masiku ya uelewano, ni masiku ya dua, ni masiku ya kumlilia Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Ni katika masiku mazito sana yaliyotajwa na riwaya za Ahlu Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na ikawa ziara hii ina thawabu nyingi, ina thawabu nyingi ziara hii. Ndio maana ukiona, ukisikiliza matukio yanayotokea leo katika ardhi ya Karbala leo hii, Mazuwar wako zaidi ya milioni 40 wakienda kumzuru al-Imam al-Hussein. Atabaki Imam al-Hussein alayhi salam kama alivyozungumza au kama ilivyozungumzwa ya kuwa kadhaba al-maut wal Hussein mukhalladu kullama aqlada az-zamanu tajaddada, ya kuwa al-Imam al-Hussein mauti imesema uongo kwake yeye, kila inapokuja zama utajo wake unajirudia upya. Kila inapokuja zama. Walianza maadui kuzuia hiyo, lakini amebaki al-Imam al-Hussein alayhi salam, ataendelea kutajwa mpaka siku ya Kiyama. Na ndio maana tukasema kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin Karbala. Itabaki kila siku ni Ashura, kila siku ni Imam al-Hussein alayhi salam, na kila ardhi ni ardhi ya Karbala, ni ardhi ya huzuni, ni ardhi ya kulia, ni ardhi ya kusimamisha haki na uadilifu. Salawatullahi wasalamuhu alayhi. Nasi hapa tukaiambatanisha siku hii tukufu ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, siku ya Zainab, siku ya Umm Kulthum, siku ya Imamu Zainul Abidin alayhi salam, kwa ajili ya kuwakumbuka wazee wetu, waumini, wanaharakati ambao walihakikisha Imamu al-Hussein alayhi salam anatajwa katika Arusha hii na katika Tanzania na katika Afrika kwa ujumla. Wallahi hawa wazee hata kama hawajafika Karbala, lakini wallahi tizama mahusiano yao waliokuwa nayo kwa Imam al-Hussein alayhi salam. Tizama mahaba yao kwa Imam al-Hussein, tizama walivyojitolea. Watizame hawa wazee. Historia zimeandikwa na makala yamegaiwa hapa. Hayo makala mkayasome muone historia. Watabaki wazee hawa, watabaki hawa wanaharakati wa Ansari Imamia wote kwa ujumla, wakiongozwa na mzee Hussein Tumbo na Abdalla Salim. Mpaka hata hapa tulipokaa ni juhudi zao kubwa walizozifanya wazee hawa. Hawa wazee sasa hivi wako katika neema, wamepokelewa na Al-Imam al-Hussein. Jana nilitaja kisa katika hutuba ya Ijumaa kuhusiana na wale wanamtumikia Al-Imam al-Hussein alayhi afdalus salatu wassalam. Wengi katika vijana mnamjua mzee Abdalla Salim. Marehemu Hussein Tumbo, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema. Mungu alimchukua mapema, lakini msingi aliyouweka ni msingi imara wenye kuendelea. Na vijana wengi walioko rika hii hawamfahamu, lakini mnamjua kwa jina lake, mnamjua kwa athari zake. Ukikaa hapo ukitembea, ni juhudi zao wazee hawa. Walipigana usiku na mchana, wallahi hawakujali chochote. Walihakikisha Imamu Hussein alayhi salam anatajwa, na ndio maana tumeweka majlisi hii, na wallahi waliofikiria kuwakumbuka wazee hawa katika siku hii, Mwenyezi Mungu awalipe kile iliyokuwa la kheri duniani na akhera. Hiyo ndiyo hali ambayo tunatakiwa tuwe nao. Mzee Abdalla tunamuona namna alivyokuwa na uchungu hata wakati anaumwa. Ukifanya mzaha katika majalis, ukawachezea Ahlul Bait, ukawataja vibaya Ahlul Bait mbele ya Mzee Abdalla Salim, wallahi hatojali, ataweza kukupiga. Wallahi alikuwa anaishi kama vile anaishi Karbala mzee huyu. Huyu mzee alibeba yale maneno ya laitana kunna ma'akum wallah fanafuza fawzan adhima. Nani asiyomjua Mzee Abdalla? Nani asiyomjua Mzee Hussein Tumbo? Ikiwa wafuasi wa Ahlul Bait wanatengwa, wanafukuzwa, wao wanawakaribisha manyumbani mwao ili wamtaje Imam Hussein, ili wamtaje Fatima, ili wamtaje Ali.
Ili wamtaje Imamu sahibu zamani, Imamu al-Hujjatul Muntadhar ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Watu wanaenda Kaloleni, historia imeandikwa, wanajifunza. Na akatuachia urithi wa watoto wake. Hata walipokaa wanajadili namna ya kupata kituo cha Ansar al-Imamia, watu wakusanyike. Familia haikusita kwa sababu ni msingi ulioasisiwa na mzee Hussein Tumbo. Huko aliko mzee yuko na raha jamani. Huko mzee yuko na Ali Imam al-Hussein, yuko na Imam al-Hasan, sayyida shababi ahli al-janna. Subhanallah. Sori imeandika hapa. Anatoka mzee anakwenda paka Nairobi kwenda kusikiliza muhadhara wa mzee Abdullahi Nasir, shekhe wetu. Anatoa gharama yake, anaenda kuchukua CD ili afike hapa aje azigawe. Walikuwepo kina Sheikh Abbas hapa. Shuhudia wao. Na wale waliokuja baadaye wakatashaya namna gani walibebwa na hawa wazee, namna gani waliwapa moyo hawa wazee, ambaye majlisi hii kupitia al-Imam al-Hussein, kupitia Karbala tunawakumbuka. Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema hawa wazee, na wallahi wataendelea kukumbukwa, wataendelea kukumbukwa. Kila ukimkumbuka al-Imam al-Hussein utawakumbuka, kila ukimkumbuka Zainab unawakumbuka wazee hawa, kila ukimkumbuka Ruqayya, kila ukimkumbuka Ali yule al-Asghar, kila ukiwakumbuka ahlu baiti Rasulillah, kila ukiukumbuka harakati za wafuasi na wapenzi wa Ahlul Bait alayhimus salam hapa katika mji wetu huu, hutowaweka mbali wazee hawa, ndio wenyewe, ndio kiini. Ha? Hawa ndio wazee. Mzee Hussein Tumbo huko uliko, sisi ni watoto wako, tunakulilia. Mzee Abdalla Salim huko uliko na washia wengine wote waliotangulia, sisi ni vijana tunakula matunda yenu, tumekaa raha. Leo wafuasi wa Ahlul Bait wanatembea ufahari katika jiji la Arusha na katika Tanzania, ni kwa juhudi zenu wallah. Hakika mlitembea na Zainab katika masira, hakika mlitembea na Zainul Abidin. Hiyo ndio Karbala, ndio inatengeneza watu wa aina hiyo, na ndio maana tuko hapa ili nasi tujitengeneze tuwe namna hiyo. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ahlul baiti zake alayhi salam, na maneno haya niliyoyasema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadlihi wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadli wa anna Allah la yudhi'u ajra almuhsinin wa anna Allah la yudhi'u ajra almu'minin. Maneno haya Mungu anasema msiwafikirie waliouliwa. Hii sio tu kwenda kuuliwa kwa upanga, hata yule aliyokufa akiwa katika kuipigania dini, akiwa amekufa katika kupigania haki na uadilifu. Anataka watu waifahamu haki. Hawa wako hai mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanapata riziki ya Mwenyezi Mungu, tena wako katika furaha ya hali ya juu zaidi, na wanawapa habari wale ambayo bado wako katika dunia hii. Wallahi wakisema huku tuliko sisi tuko katika hali iliyokuwa nzuri. Unafikiri kila ukiswali hapa bila shaka thawabu zinamwendea nyingi sana marehemu Mzee Hussein Tumbo, Abdalla Salim, kwa harakati zao na wazee na mashekhe waliokuwa pamoja nao katika harakati zile. Kwanza walikuwa ni watiifu wa dini yao, watiifu kwa Bwana Mtume, watiifu kwa Ahlul Bait Rasulillah, watiifu kwa mashekhe wao, wakiwasikiliza na kuwatii.
Subhanallah. Walikuwa ni watiifu, wakipata muongozo kila wakiambiwa wanatamani walitekeleze lile waliambiwa, na tena wanasema kwa ufahari, shekhe amesema, nimeambiwa na shekhe. Na kama halijui wallahi anasema ngoja nimsubiri shekhe. Ndio sifa walikuwa nayo. Hasa vijana. Mmemwona Mzee Abdallah Salim alikuwa akikaa katika lile benchi hapo nje. Tizama hadithi zake na mazungumzo yake kuhusiana na dini. Hakuwa na mzaha katika hilo. Hayo ndio malezi. Hawa wamekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote walikuwa wanatamani kuona watu wako wengi wakiwa wameshikamana na haki. Hawakuwa wakiwasonya watu na kusema hawa watu wengi wametoka wapi. Walikuwa wanafanya juhudi kuhakikisha watu wako wengi. Hawa wazee tunawakumbuka katika siku hii ya leo. Anatuambia al-Imamu Sadiq alayhi salam, anatuambia ma lakum la ta'tuna qabra al-Husayn fa inna fi qabri al-Husayn 4000 malak yabkuna 'inda qabrihi ila yawm al-qiyama. 40 ya al-Imam al-Husayn alayhi salam. Imam Sadiq alayhi salam anawaambia wafuasi wake, ma lakum la ta'tuna qabra al-Husayn, kwa nini nyinyi wapenzi na wafuasi wetu hamji katika kaburi la al-Imam al-Husayn alayhi salam? Hakika katika kaburi la al-Imam al-Husayn kuna malaika 4000 wako katika kaburi lile, na wanamlilia al-Imam al-Husayn mpaka siku ya Kiyama. Na maneno mengine wanawaombea msamaha na maghfira, na wanaombea kile liliokuwa la kheri kwa wafuasi wa Ahlul Bait ambao wanakwenda katika kaburi la al-Imam al-Husayn alayhi afdalus salatu wassalam. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alishazungumza akimwambia Jabir katika siku hii ya 40, zuru qabr al-Husayn, ewe Jabir, uzuru kaburi la al-Imam al-Husayn, fa inna ziyaratahu ta'dilu mi'ata hijja, hakika ziara ya kumzuru al-Imam al-Husayn ni sawasawa na hija 100. Wa inna qabra al-Husayn tur'atun min tura'il janna, hakika katika kaburi la al-Imam al-Husayn alayhi salam kuna pepo pale, ile turba yake ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna Karbala ardhil janna. Haya ni maneno ya Bwana Mtume, na anamweleza Jabir, Karbala ni pepo. Ukimzuru unakutana na malaika 4000 katika kaburi lile, wako pale tu hawaondoki. Na ndio maana ziara ambayo haina utata, watu wanakwenda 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 kwa wingi kabisa toka wakati ule mpaka siku ya Kiyama, akitembelewa al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kisha akaongeza tena al-Imam Sadiq alayhi salam akisema, itu qabra al-Husayn fi kulli sana marra, nendeni katika kaburi la al-Imam al-Hussein japo kuwa mara moja katika mwaka. Ma ata qabra al-Husayn bin Ali makrubin qat illa faraja Allahu kurbatahu wa qada hajatahu. Subhanallah, yoyote ambaye anamzuru al-Imam al-Husayn alayhi salam, awe na shida za aina gani, awe na matatizo makubwa kiasi gani, Mwenyezi Mungu anamuondolea shida zake, haja zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtimizia. Miongoni mwa haja zetu na shida zetu kubwa ni kuwaombea wazee hawa ambayo tumeweka majlisi hii pia kwa ajili ya kuwakumbuka. Mwenyezi Mungu awaweke mahala pema huko waliko. Mzee Hussein Tumbo, Abdallah Salim, ambaye nimezungumza kwa ufupi mwanzo historia zao. Hayo ni katika maombi yetu katika 40 ya Imam Hussein.
Na majalisi zinaendelea mida hii ni hapa, na usiku kutakuwa na majlisi kama tulivyotangaza jana siku ya Ijumaa, maeneo ya Khatam al-Anbiya, usiku wa leo wa kuamkia kesho, wa kuamkia 40 ya Imam al-Hussein. Na Ngaramtoni kesho asubuhi katika msikiti mpya pia kutakuwa na majlis ya 40 ya Imam al-Hussein alayhi salam. Zote hizi ni kukusanya thawabu za al-Imam al-Hussein alayhi salam. Haraka haraka, ndugu zangu wapendwa wa Ahlul Bait Rasulillah, haya masiku kama nilivyozungumza ni masiku ambayo yamejaa huzuni. Twendeni pamoja katika msafara huu ambayo wamebeba wagonjwa, msafara uliobeba watoto, msafara uliombeba mwanamume mgonjwa Imamu Zainul Abidin na watoto wale na wanawake ambayo hawajiwezi, waliofungwa kamba mstari mmoja kama vile watumwa wakitembezwa katika mji. Msafara huu nikifupisha kwa sababu mengine tulishayazungumza katika masiku yaliyopita. Ulipofika katika mji wa Halab, mji wa Halab ni miongoni mwa mikoa iliyoko katika mji wa Sham, na ni maeneo ambayo mpaka saa hii kuna mapigano makubwa sana katika maeneo hayo ya Sham, ya Syria. Huu msafara ulipofika pale, kulikuwa na mke wa Imam al-Hussein alayhi salam ambaye alikuwa ni mjamzito. Mke ni mjamzito, masiku ya kujifungua yameshakaribia. Amefika katika maeneo yale, wamefungwa minyororo ya aina hiyo, wakitembezwa, hawana vyakula, hawana maji. Ni majeraha matupu waliokuwa nayo. Walipokuwa katika sehemu ile, bwanamke huyu alishindwa kuhimili msafara ule, alishindwa kutembea. Subhanallah. Alipokuwa ameshindwa kutembea katika hali ile, mwanamke huyu inasemekana alianguka chini akiwa ni mjamzito, anaendea katika hali ya kujifungua. Ni mke wa Imam al-Hussein alayhi salam. Alipodondoka pale, Zainab ambaye ndiye alikuwa mlezi, Ummul Masaib, hebu mkumbukeni Zainab, huyu mama aliyobeba matatizo yote kuanzia Karbala, akihangaika usiku na mchana, watoto wale baada ya kuchomwa mahema, msafara ule, mwanamke huyu namna alivyokuwa. Huyu mama mke wa Imam al-Hussein alipodondoka chini, na Zainab na Umm Kulthum ikabidi washuke ili kwenda kumsaidia. Msafara wa mateka wa familia bwana Mtume ukawa unalia, unapiga makelele, mama yule anagaragara chini, wanalia, makelele yakawa ni makubwa sana. Omar ibn Saad akapewa taarifa kuwa msafara umesimama, umesimama msafara ule. Umesimama kwa sababu gani? Akauliza, wakaambiwa mke wa Imam al-Hussein alayhi salam amedondoka chini na hali yake ni mbaya, yuko katika hali ya kujifungua. Hawakuwa na haya, wanajiita hawa ni Waislamu, hawakuwa na haya. Hata ile labda mke akiwa katika ile hali asiyokuwa na stara, ambaye ameuliwa mumewe, watoto wake, wanaume wale hata wangekaa kando mbali, wakaenda wakawatoa wakina Zainab, wao ndio waanze kushughulika na hayo mambo. Hao ni Waislamu hao jamani. Ndio maana tunaposema tuko na msafara huu wa mateka, tunasikitika kwa matukio haya. Sasa walipojaribu kumnyanyua ili aondoke, kwa sababu hamu yao ni wafike kwa Yazidi wakapewe zawadi zile walizoahidiwa. Wanaona mwanamke huyu anawachelewesha. Nini kilichofanyika pale? Wakina Shimri, wakina Harmala, kina Omar ibn Saad na malaini wengine wote waliokuwepo pale, walichokifanya ni kuona kuwa huyu mama anatuchelewesha zawadi zetu ambazo tumeahidiwa. Lakini kilichofanyika ni kuanza kumpiga mateka yule mwanamke. Baadhi ya wanahistoria wanatueleza vile, wakawa wanamburuza ili mradi waondoke, wanamburuza. Mama akiwa katika uchungu wa kujifungua, unafikiri atakuwa na hali ya kujiweza namna gani? Wanamburuza mwanamke yule. Matokeo yake kilichotokea katika eneo lile Ni mimba ya mtoto mdogo aliyokuwa amembeba katika tumbo lake, ambaye Imamu Hussein alayhi salam alishamuita kuwa ni Muhsin. Na kuna sehemu ya kuzuru, japokuwa wale maadui wamebomoa bomoa maeneo yale, akiitwa Muhsin, wameibomoa bomoa sana maeneo ya Halab, lakini kaburi lake lipo na watu walikuwa wanafanya ziara katika eneo lile. Muhsin, jina aliyolitaja Alimamu Hussein kumrudishia mdogo wake aliyouliwa kutoka katika tumbo la mama yake Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Mtoto yule akadondoka pale na wakamfukia katika jangwa lile maeneo ya Halab, wakaachwa pale. Kisha mama yule aendelee kuburuzwa vile vile bila msaada wa aina yoyote. Hakupata msaada. Ni mke wa Imam al-Hussein, hana dhambi, hana kosa. Tunapowalilia hawa tunawalilia kwa sababu ya masikitiko, kwa huzuni ya aina hii. Watu wasiokuwa na madhambi, wasiokuwa na makosa. Mwanamke anajifungua mtoto ambaye kwa kawaida watu wangemsaidia, ni mtoto mdogo yule, amezikwa katika maeneo ya Halab, kisha akaburuzwa yule mama, wakaenda mpaka wakafika katika maeneo ya Baalbek. Huu ni mji vile vile huko maeneo ya Sham. Hapo ndipo walipowekwa katika kijumba kibovu familia ya Bwana Mtume, kijumba ambacho katika riwaya ni kijumba ambacho hakijafunikwa juu. Mchana jua linawapiga wakiwa katika eneo lile, usiku baridi yote inawamalizikia pale. Nini wamewekwa pale? Ili mji wa Shamu uendelee kupambwa na watu wote wapewe taarifa, ili watoke kuja kuwapokea na kufurahia na kuwazomea familia ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hapa katika kijumba hiki kibovu waliwekwa kwa muda wa siku tatu. Baalbek waliwekwa kwa muda wa siku tatu, usiku na mchana wakiwa pale. Mji ukawa umepambwa vizuri kabisa. Hata mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume ambaye hakuwa na taarifa na tukio lililotokea, alikuwa akipita zake, anaona mji wa Shamu umepambwa, anawauliza wenyeji, anawaambia jamani, je, nyinyi mna idi nyingine ambayo hatuifahamu sisi katika Uislamu? Nyinyi watu wa Shamu mna sikukuu nyingine tusiyoifahamu? Wakamwambia, wewe unaelekea, wewe ni mgeni. Akamwambia, ndio mimi ni mgeni. Wakamweleza kuhusiana na mauaji yaliyotokea Karbala na mateka wale ambao wanaingizwa ili watu waweze kufurahia. Kwa haraka haraka, baada ya siku tatu zile, hapa ndio kuna maswaibu makubwa kwa Ahlul Rasulillah. Hapa kuna maswaibu mazito. Familia ilipotolewa katika mji ule wa Baalbek na katika kijumba kile, sasa wanaingizwa katika mji wa Sham. Lakini kabla ya kuingizwa katika ikulu ya Yazidi, wakiwa wanatembezwa tembezwa katika vichochoro vile. Hapa Imam Zainul Abidina alayhi salam anaelezea maswaibu mazito yaliyowapata pale. Miongoni mwa maswaibu, walishushwa katika vipando vile, alafu wakafungwa vizuri minyororo, wakawa kama vile watumwa sasa wanatembea na vichwa vya mashuhada vikiwa vimewekwa katika mafungu mafungu. Kichwa cha Imam Hussein alayhi salam kiliwekwa karibu na Zainab. Kichwa cha Abul Fadhl Abbas kiliwekwa katika upande alipokuwa Umm Kulthum na kina Sukaina. Wakina Ali al-Akbar vichwa vyao vikawekwa karibu na kwa watoto wakina Ruqayya na watoto wengine waliokuwepo pale. Alafu wamefungwa minyororo, familia inaingizwa. Alafu watu wamejipanga barabarani. Na Yazidi alishasema kila mwenye chochote atoke nacho. Ukiwa na fimbo toka nayo, ukiwa na matakataka, majalala, mauchafu ya vyakula vya wanyama uliochinja toka nayo, ukiwa na chochote kile toka nacho. Wakatoka Manaswara na Mayahudi ambao walikuwa na chuki na Ahlul Rasulillah, hasa wale ambao waliokuwepo katika Mayahudi waliokuwa na chuki na familia ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakiwa barabarani wamejipanga kila mmoja. Hapa ndio anasema wallahi, tulitoneshwa vidonda vyetu, tulitoneshwa maumivu makubwa tuliyoyapata familia ya Bwana Mtume.
Kila mmoja wakifika pale, yule aliyokuwa na fimbo anawapiga, yule ambaye alikuwa na upanga wake anawapiga, hata yule aliyokuwa na amebeba jiwe anawarushia, wakitembezwa katika miji huku wanaburuzwa. Tizama wale watoto walikuwa wanatembeaje. Wakina Ruqayya anatembezwa, ule mji ni mkubwa, ukitoka Baalabaki mpaka uje uingie Sham ni masafa. Watu ambao wamefanya ziara, wengine wameishi kule, wanafahamu masafa yale, ni parefu, ni parefu. Ukitembea na gari zaidi ya masaa karibia masaa 3 au masaa 2.5 ukitoka maeneo ya Baalabaki, kuna masafa marefu. Watoto wadogo kama Ruqayya alikuwa na miaka 3, ikizidi sana tunaambiwa alikuwa na miaka 4. Mtoto wa Imam al-Hussein alayhi salam, kipenzi cha Imam Hussein, ana miaka 3 4. Huyu mtoto atembezwe. Urefu wa gari ni masaa 2.5 mpaka 3. Leo mtoto wa miaka 3 anatembezwa namna hii kwa miguu. Umewahi kuona wapi? Wanamtembeza, wanasema Allahu Akbar, wanatamka shahada, wanaswali, labda wanafunga, wamebeba Qur'an. Wanatembezwa kutoka Baalabak, wanapigwa vitoto vidogo hivi. Vitoto hivi kama tulivyosema katika siku ya kuzika vichwa, watoto ambao walikuwa wamekatwa masikio yao, wengine wamekatwa miguu, wengine wana vidonda, wengine wamechomwa na mahema na mishale, wana majeraha, hawajala, hawajapata dawa. Wako katika mazingira gani? Ubinadamu gani huu? Ubinadamu gani kwa familia ya Bwana Mtume waliofanyiwa? Wakipigwa namna hiyo, wakitembezwa katika ule mji, wanapigwa, wanateswa namna hiyo, familia ya Bwana Mtume. Imamu Zainul Abidin, imamu wetu, wallahi mkumbukeni Imamu Zainul Abidin, mgonjwa wa Karbala. Na imamu mwenyewe anaelezea, wallahi tulipofika katika maeneo hayo ya kuingia katika mji wa Sham, anasema alikuwepo mwanamke aliyokuwa juu ya paa la nyumba yake. Mwanamke huyu alikuwa ameshikilia kijinga cha moto. Moto. Ametengeneza moto. Ile moto ya zamani tunaona namna ilivyokuwa inawashwa, ile imewashwa. Ameushikilia na huku amesimama katika juu ya paa lake akiwaangalia familia ile ya Bwana Mtume namna inavyopitishwa pale. Ameshikilia ule moto wake, akaurusha ule moto ukaenda kudondoka katika kichwa cha Al-Imam Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Imamu Zainul Abidin, hii mwenyewe anaeleza Imamu Zainul Abidin anasema moto ule ukashika katika kichwa chake, huku mikono yake amefungwa, hawezi hata kuutoa. Kichwa chake kikaungua cha Al-Imam Al-Hussein. Ukisoma katika historia, Imam Hussein hakuwa na nywele, Imam Zainul Abidin hakuwa na nywele katika kichwa chake. Sio kuwa alikuwa na kipara, sio kuwa alizaliwa vile, la hasha. Ni ule moto ambao ulirushwa na yule mwanamke ukadondoka katika kichwa chake kikaunguza kichwa cha Imam Zainul Abidin alayhi salam. Ni maumivu yaliyoje kwa mjukuu wa Mtume. Imam Zainul Abidin anateswa namna hiyo akiingizwa katika mji wa Sham. Kisha yale maumivu abaki nayo, hakuna cha dawa, hakuna cha chakula, hakuna chochote labda cha kumsaidia. Leo wewe ukiungua tu, mtoto wako akiungua unamkimbiza mara moja hospitalini, anapata dawa za maumivu na vitu vingineo vingi anavipata. Lakini Imam Zainul Abidin la, alibaki namna hiyo, kichwa chote kimeungua cha Imam Zainul Abidin. Haya yalikuwa ni masaibu makubwa. Kisha wakawekwe katika soko eti wauzwe familia Bwana Mtume, watu wawachukue kama vile mateka waliochukuliwa katika vita, mamlakati ya imanikum, kama haya inavyozungumza, wakawa ni watumishi wa hawa watu, maadui wa Ahlul Rasulullah, maadui wa ubinadamu. Na hata mmoja alimchagua Fatima Sughra bintu wa Imam al-Hussein alayhi salam, asema mimi namtaka huyu ndiye akawe mfanyakazi wangu. Zainab alayha salam akasimama kidete akasema, la, hii ni familia ya Mtume. Katoa hutuba nzito na kali mpaka ikawafanya wakawa wanalia, wakasahau maudhui waliokuwa wameikusudia. Zainab alayha salam, mpaka wakaingizwa familia ya Bwana Mtume katika ikulu Ya Yazid ibn Muawiya ikawa imepambwa vile, na yakatokea mengi yaliyotokea, lakini mengi yaliyotokea katika azaa ni wakafanya azaa baada ya kuomba wakaruhusiwa, na Yazidi akiwa anaendelea na kilevi na kunywa kinywaji ambacho ni mvinyo, akiwa na watu wake wakifurahia yale mauaji walioyafanya. Ndugu zangu, tukiendelea kumalizia malizia majlisi kwa sababu ya muda umekuwa ni mdogo. Familia ya Bwana Mtume ilipokuwa katika sehemu ile, na baada ya hutuba zilizotolewa na Bibi Zainab alayha salam, hutuba nzito kabisa ambazo ziliwakumbusha watu waliokuwepo pale, mpaka ikaingia wasiwasi katika nyoyo zao, nikaanza kuonekana kama kuna mzozo. Wengine wakaanza kufikiria kuwa Yazidi bila shaka amefanya makosa. Na hutuba ya Imamu Zainul Abidin ikaja kaongeza zaidi maneno ambayo yaliwakumbusha sisi ni wakina nani, familia ya Bwana Mtume, wakiwakumbusha sisi ni wakina nani, na kila mmoja wao akatambua kuwa hawa ndiyo familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Kaanza kutokea minong'ono ya kumlaumu Yazid ibn Muawiya, ijapokuwa wanaogopa kueleza waziwazi, lakini minong'ono ile mpaka Yazidi akawa amehofia kabisa, hawa watu wakiendelea kubaki katika mji huu, wakiendelea kubaki hapa, hawa watu watakuja kunigeuka hawa, patatokea mapinduzi ya kumpindua Yazidi. Hawa watu hawakuchoka hawa. Ndio yale ambayo tuliyazungumza katika hutuba zilizopita ya Imamu Zainul Abidin akisema, utina sita wa fuddilna bisaba, tumepewa mambo sita na tumefadhilishwa kwa mambo saba ambayo hayako kwenu, hayamo haya, vyovyote mtakavyofanya. Wallahi tumieni hila zenu zote, haya mtoyapata, haya ni yetu. Haya mambo sita tuliyataja kwa urefu katika hutuba zilizopita. Miongoni ni mapenzi ya kuwapenda Ahlul Rasulillah na ufasaha waliokuwa nayo, na ndiyo hutuba ya Zainab na hutuba ya Imamu Zainul Abidin ikawaamsha watu wakaanza kufahamu. Kingine tena ambacho kiliwaamsha watu ni ile ndoto aliyoiota Sukaina. Sukaina alilala baada ya kulia sana na kusikitika sana, alipitiwa na usingizi. Alipokuwa katika ndoto akaona kundi la watu watano na likiwa lina malaika wengi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawauliza kwa haraka haraka, huwa ni kisa kirefu lakini kwa haraka haraka. Akawauliza, nyinyi ni wakina nani? Akiwa katika ndoto. Akaambiwa huyu ni Adam, baba yetu Adam, na huyu mwingine ni Ibrahim, na huyu mwingine ni Isa alayhi salam, na huyu mwingine ni Nabiullahi Musa alayhi salam. Na akauliza, na kwa nyuma kule namuona mmoja mzee ameshikilia ndevu zake, kila akisimama anashindwa kusimama, akinyanyuka kidogo anaanguka, anajikongoja vile vile anakuja. Ni nani? Bwana amekaa katika hali ya huzuni sana. Akaambiwa huyu ni babu yako Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sukaina aliposikia namna hiyo akasema, wallah, namtaka babu yangu ili nimuelezee matatizo na masaibu yaliyotupata katika ardhi ya Karbala. Sukaina akawa anamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na Mtume anapiga piga kichwa chake na huzuni na machozi yanamtoka, anasema wallah, waliofanya kitendo hiki nitawashtakia mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu anaona yote yaliyotokea katika ardhi ya Karbala kwa mjukuu wangu al-Imam al-Hussein alayhi salam. Sukaina anaeleza vile alipomalizana na babu yake Bwana Mtume, akaona tena akiwa katika ndoto. Hizi ni ndoto za kweli, ukiota mitume tunaambiwa ni ndoto za kweli, hazina uongo. Kwa upande wa pili akaona tena kundi la wanawake wakiwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawauliza hawa ni wakina nani? Wakaanza kujieleza wanawake wale. Yule wa kwanza akasema mimi ni mama yako Hawa. Ha? Na huyu wa pili akasema mimi ni Asia ibn Hizam, mimi ni Asia. Na yule wa pili na watatu akasema mimi ni Maryam. Na huyu wa nne Akasema, mimi ni Khadija binti Khuwailid, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa mbali pia akamuona mwanamke ni kijana, lakini namna alivyokaa ni kizee, namna sura yake na muonekano wake utasema ni mzee, lakini ni mtoto. Akauliza, huyu ni nani ambaye anajikongoja katika hali hii na ameshikilia kitu amekivingirisha katika mkono wake, lakini anashindwa kutembea? Akajibiwa, wallahi huyu ni Fatima, huyu ni Fatima Zahra, bibi yako Fatima Zahra salamullahi alaiha, Fatima ummul masaib. Sukaina akasema, wallahi ngoja nimkimbilie nikamweleze Fatima Zahra kwa masaibu yaliyompata mtoto wake al-Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala. Sukaina akawa anamuelezea Zainab, akawa anamuelezea Fatima, na Fatima Zahra analia, anatokwa na machozi. Fatima Zahra alipokuwa katika ile hali, Fatima Zahra akamwambia, wallahi nitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nitawashtakia hawa waliofanya hivi. Na akamwambia, hiki kifurushi nilichokibeba hapa ni mikono ya Abul Fadl al-Abbas na yule mtoto mdogo aliyouliwa katika ardhi ya Karbala, sitoviacha hivi, na hii kanzo niliyoivingirishia ni kanzo ya Imam al-Hussein, sitoviacha hivi mpaka siku ya Kiyama takaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sukaina alipozinduka akiwa katika ikulu ya Yazid ibn Muawiya, akawa anapiga ukelele zaidi. Ukelele ule ukawaamsha watu, ambaye ilibidi aulizwe kuna nini, umeona nini katika usingizi wako? Akawaelezea hadithi hii. Ikulu ya Yazid ibn Muawiya ikageuka ikawa ni azaa, ikawa ni ukelele. Wafuasi na maadui wote wakawa wanalia, wanaona mtume amekuja, Fatima Zahra amekuja, Adam, Ibrahim, Musa, Isa wamekuja, na wanawake wale wamekuja. Wallahi ikawa ni huzuni katika ikulu ya Yazid ibn Muawiya, ikaamsha tena hali hii, ikawa inamtisha sana Yazid ibn Muawiya. Lakini kabla hajapata maamuzi ya kuwaambia ondokeni, ili waondoke warudi zao, mke wake Hindu, hii kisa huwa tunakisoma sana kwa sababu kina ithar, kwa sababu kina athiri sana. Hindu ambaye alikuwa ni khadima wa Amir al-Mu'minin, khadima wa Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, alikuwa bado hajasikia taarifa zile. Wakaja wale wanawake wakamfuata Hindu, wakamwambia. Hindu alikuwa amekaa ikulu na sehemu ya nyumba yake imetengwa kidogo pako mbali, na Yazid alijitahidi mke wake asifahamu chochote, kwa sababu alikuwa anamjua mke yule alikuwa na mapenzi makubwa kwa Ahlul Rasulillah. Sasa alificha sana na akamwekea vizingiti kule na shughuli kule, ili mke wake asije akasikia chochote. Lakini nasemekana kuna mwanamke mmoja alijipenyeza mpaka akafika mpaka kwa mke yule wa Yazidi ambayo ni Hindu, akamwambia, ewe mke wa khalifa, wewe uko katika sehemu hii, lakini watu wanafurahia kule katika ikulu baada ya kuuliwa wale mateka, baada ya kuuliwa wale waliotoka katika dini, baada ya kumuasi mume wako Yazid ibn Muawiya, nenda na wewe ukafurahi pamoja na watu wengine. Hindu alikuwa hafahamu chochote. Baada ya kuelezwa vile, ikambidi Hindu amchukue mfanyakazi wake ambebee kiti chake kizuri. Ni mke wa khalifa, anaishi maisha mazuri, kila kitu kinapatikana. Akabebewa kiti chake, akavaa nguo nzuri kabisa, na yeye anaenda kufurahi na watu kule katika ikulu ya mume wake. Hindu alipokuwa anakuja, Bibi Zainab alayha salam, hii ni mwisho mwisho, ni kisa cha mwisho ili niweze kuhitimisha majlisi yangu. Kwa mbali kabisa, Zainab alayha salam akamuona Hindu wakati anaingia. Zainab baada ya kumuona akamnongoneza dada yake Umm Kulthum, walikuwa wamekaa pamoja pale. Akamwambia, dada yangu, unamfahamu yule mwanamke anayekuja? Umm Kulthum alikuwa ni mdogo, akasema simfahamu. Alipokuwa mfahamu, na wakati ule Hindu tayari ameshakaribia, hadithi yao haikuendelea baada ya hapo. Lakini Hindu pia aliona ishara hii ya Zainab.
Kuongea na dada yake, kisha wakatingisha kichwa. Akajua kama kuna kitu hawa, baada ya kuniangalia Zainab wameongea, kuna kitu kinanihusu. Alipofika pale Hindu akawekewa kiti chake vizuri, akawa anawatizama wale mateka namna walivyoharibika kabisa, watu ambao hawajala ni siku nyingi sana, siku zaidi ya 30, watu wakiwa katika hali ya aina hiyo na wanaumwa, bila shaka mtu lazima adhoofike. Hapati dawa, hali, hanywi, hana mavazi mazuri, zaidi ya siku 30. Bila shaka mtu lazima adhoofike katika hali ya aina hiyo. Hindu akawekewa pale kiti chake, akamuuliza, akamwambia, ewe mwanamke, mimi nimekuona wakati nakuja uliongea na huyo ndugu yako hapo, ni nini mliongea nini? Akakaa kimya, Bibi Zainab hajamjibu chochote. Hindu hakuendelea na swali la aina hiyo, akaona labda halina maana sana, lakini akawauliza, nyinyi ni mateka kutoka katika mji gani? Nyinyi ni mateka, mmetoka katika nchi gani? Bibi Zainab alayhi salam akamwambia, sisi ni mateka kutoka katika mji wa Madina, Madina tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hindu aliposikia mji wa Madina akanyanyuka, akakiacha kiti chake akasimama. Zainab akamwambia, kwa nini unasimama? Kaa kwenye kiti chako. Wewe ni mke wa khalifa, kaa kwenye kiti chako. Akamwambia, wallahi siwezi kukaa. Mji wa Madina na uheshimu sana. Umetaja mji wa Madina, siwezi kukaa ikiwa nyinyi mmetoka katika mji wa Madina. Nyinyi mmekaa vibaya hivi, mmekaa hivi, na mimi nimekaa kwenye hiki kiti, na nyinyi mmetoka Madina. Hapana. Kisha Hindu akawauliza, ikiwa mmetoka Madina, mmetoka katika nyumba ipi ya Madina? Bibi Zainab akamwambia, sisi tumetoka katika nyumba ya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Hindu alipotajiwa jina la Ali ibn Abi Talib akawa anatetemeka. Arbabul Maqatil wanatuambia baadhi ya vitabu mpaka rangi yake ikawa inabadilika ya Hindu. Ametajiwa Ali ibn Abi Talib, akawa anatetemeka, amesimama, anashindwa hata kuzungumza. Nyinyi mmetoka katika nyumba ya Ali ibn Abi Talib, nyinyi ni wakina nani? Bibi Zainab hakutaka kumjibu sisi ni wakina nani. Akamwambia, kwani wewe unataka kumjua nani katika nyumba ya Ali ibn Abi Talib alayhi salam? Hindu wallah akamwambia, huyu Hindu kwa ufupi alikuwa ni mfanyakazi wa Imamu Ali kama nilivyosema. Alipofariki Imamu Ali akaenda kwa Imamu Hasan, na alipoenda kwa Imamu Hasan, Muawiya akafanya hila, akamchukua kwa mabavu pale, akaenda kumuozesha, akaolewa na Yazid ibn Muawiya. Hiyo ndio hadithi yake kwa ufupi. Lakini amekaa akiwa ni mdogo kabisa, amelelewa na Imamu Ali mpaka amekuwa kama mfanyakazi pale. Kwa hiyo mengi anayajua mji wa Madina. Anamwambia Zainab, mimi nataka nikuulize kuhusiana na kiongozi wangu, imamu wangu al-Imam al-Hussein alayhi salam. Pia nataka kukuuliza kuhusiana na mwanamke alikuwa rafiki yangu, nilikuwa nampenda sana Zainab. Na nataka kukuuliza kuhusiana na Umm Kulthum. Nataka kukuuliza kuhusiana na Zainul Abidin. Akataja majina ya familia ile ya Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Kila akitaja Zainab na Umm Kulthum wanazidi kulia, wanalia, ni huzuni kwa sababu wanakumbushwa masaib, msiba mzito walioupata. Alipomaliza kutaja yule Hindu, Zainab alayhi salam akamwambia, wallah, ewe Hindu, ikiwa nataka kujua kuhusiana na nyumba ya Ali ibn Abi Talib, hakika nyumba ile tumeiacha haina mtu. Hiyo nyumba tumeiacha ni tupu, haina chochote katika nyumba ile. Ukitaka kuuliza kuhusiana na al-Imam al-Hussein alayhi salam, Hakika tumemwacha katika ardhi ya Karbala, na kile kichwa ambacho kiko katika chombo kile cha dhahabu na kile kichwa kinachochomwa chomwa kile na mume wako Yazidi, ndio kichwa cha Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Ukiuliza kuhusiana na Abul Fadl Abbas, vile vile tumemwacha Karbala, na kile kichwa kilichoko hapo pembezoni mwa Imam Hussein ndio kichwa cha Abul Fadl Abbas. Ukiuliza kuhusiana na Zainul Abidin, Imam Zainul Abidin ndio yule aliyojikongoja pale, ni yule aliyolala pale asiyojiweza, mgonjwa yule. Ukiuliza kuhusu Umm Kulthum, huyu aliyoko pembezoni mwangu hapa ndio Umm Kulthum. Unapouliza kuhusiana na Zainab, huyu anayeongea na wewe ndio Bibi Zainab alayha salam. Hindu wallah, ilikuwa ni huzuni kubwa alipotajiwa namna hiyo na kuelezwa kuwa ndiyo hali iliyotokea. Hindu inasemekana akawa anajigongesha uso wake katika ukuta mpaka damu ikamvuja katika uso wake, na huku analia, na akaondoka hapo haraka haraka mpaka kwa mume wake Yazid ibn Muawiya na kwenda kumwambia Yazid, kitendo ulichokifanya ni kitendo cha haramu, huwezi kufanya hivi katika familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, na siwezi kuishi katika nyumba ya aina hii, nyumba ambayo imeweka kichwa cha mjukuu wa Bwana Mtume katika mazingira haya. Hindu akawa analia, akaamsha tena hisia kali sana kwa watu wote waliokuwepo pale, mpaka yeye mwenyewe Yazidi akawa anamtuliza mke wake, anamwambia sikiliza, huyu ni Ibn Ziyad ndiye aliyofanya haraka kuwaua. Hakika mimi nilikuwa sijataka wauliwe, ni Ibn Ziyad ndiye aliyofanya makosa. Lakini Hindu akamwambia, unataka kunidanganya mimi? Unataka kunidanganya mimi? Hujamdanganya Mwenyezi Mungu na Mtume, umefanya mauaji haya. Ikiwa Ibn Ziyad amefanya vile, kwa nini sasa wachukue mateka hawa? Kwa nini vichwa hivi uwe navyo? Hali hii iliamsha hasira kubwa kwa watu waliokuwepo pale, mpaka ikawa ni ukelele. Ndio sababu ya kumfanya Yazid ibn Muawiya awaruhusu wale mateka, awaambie rudini zenu. Ndio familia ikarudi katika ardhi ya Karbala. Walipofika katika ardhi ya Karbala katika siku kama ya kesho, siku ya 40, ndio wakamkuta Jabir ibn Abdullah al-Ansari akitekeleza maamrisho ya Bwana Mtume aliyomwambia umzuru al-Imam al-Hussein alayhi salam siku utakaposikia ameuliwa. Wakafika pale katika ardhi ya Karbala familia ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na wakafanya ziara, wakabaki siku tatu pale katika ardhi ya Karbala usiku na mchana wakiwa wanalia. Ilibidi Imamu Zainul Abidin akatishe ziara ile baada ya kuona watoto na wanawake wanazimia katika makaburi yale, wanazimia, wanaamka. Imamu Zainul Abidin ikabidi awaambie twendeni, wakaelekea katika ardhi ya Madina. Lakini inasemekana mke wa Imam al-Hussein yule ambaye aliangusha ujauzito katika maeneo ya Halab ya mtoto Muhsin, nasemekana yeye alibaki katika ardhi ya Karbala kwa muda wa mwaka mzima, na baadhi ya riwaya zikatuambia mpaka alifariki pale mke wa Imam al-Hussein alayhi salam akimlilia mume wake al-Imam al-Hussein alayhi salam. Karbala itaendelea kuwa ni mafunzo kwetu sisi. Karbala itaendelea kuwa ni ibra kwetu sisi. Karbala tutaikumbuka mateso yaliyotokea katika ardhi ya Karbala, tutaendelea kuelimisha ulimwengu fahamu, kwa sababu Karbala ni eneo la huruma, ni eneo la maelewano, ni eneo la dini, ni eneo la uadilifu, ni eneo la kumtaja Mwenyezi Mungu na kumtaja mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na ndilo lengo aliyotaka al-Imam al-Hussein. Ikiwa dini ya mtume haitosimama isipokuwa kwa kuuliwa, basi mapanga na njooni mnichukue. Kwa hiyo alitaka dini ya Mwenyezi Mungu. Dini ni nini? Dini ni muamala, dini ni mahusiano yaliyokuwa mazuri, dini ni mapenzi, dini ni usalama, dini ni amani, dini ni uelewano, dini ni utu. Ndicho alichotaka Bwana Mtume na ndicho alichotaka al-Imam al-Hussein alayhi salam kusimamisha katika ardhi ya Karbala.
Na sisi wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah, wapenzi wa Imam al-Hussein alayhi salam, bendera tuliyoibeba ni bendera ya muamala, bendera ya mahusiano yaliyokuwa mazuri, ni bendera ya mapenzi, ni bendera ya amani. Ndio maana tunatangaza ulimwenguni kote, tunatangaza amani. Tunasema vita si suluhisho, na wala hatutaki vita, hatutaki mapigano, hatutaki matusi, wala hatutaki chuki. Tunachokitaka ni muamala, ni mahusiano yaliyokuwa mazuri, ni mahusiano ya utu, ni mahusiano ya ubinadamu, ni mahusiano. Ndio maana hadithi zikatuambia usije ukamnyima mwenzako mambo matatu, vyovyote takavyokuwa. Usimnyime maji, usimnyime moto, usimnyime chakula. Vitu hivi hautakiwi kumnyima yoyote yule, Muislamu au asiyokuwa Muislamu. Ndio maisha yanajengwa na hivi vitu. Mtu anataka kula, mtu anataka kunywa, mtu anataka kuendesha maisha yake. Ni vitu ambavyo katika dini hutakiwi kumnyima, na ndiyo dini, na ndivyo alivyovibeba Imam Hussein. Ndio maana Karbala walipokuja maadui hawana chakula, hawana maji, maadui walipokuwa hawana maji, walichukua maji yao wakaenda kuwanyesha wale maadui, wakanywa maji mpaka wanyama wao wakanywa maji. Na ndio mashia tunavyotakiwa tuwe. Mashia, beba utu, beba ubinadamu, beba mahusiano yaliyokuwa mazuri, jitakase katika nafsi yako. Na ndiyo hali ambayo tuko nayo, na ndiyo hali ya hawa wazee wetu ambayo tunawakumbuka pia katika munasaba huu waliokuwa wameyabeba. Tunawaombea kila la kheri wote walioandaa majlisi hii, Mwenyezi Mungu awape liliokuwa jema insha Allah, na wote waliohudhuria katika majlisi hii Mwenyezi Mungu awaondolee mabalaa na matatizo na maradhi. Waliotangulia katika njia ya haki wote Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi. Haya ndiyo mambo ambayo tunayataka katika maisha yetu, katika maelewano yetu ya kila siku, ndio tunatakiwa tuishi namna hii. Majalisi zikuzwe namna hii, tukumbukane namna hii, tusaidiane namna hii. Dunia hii tunaiacha, tunaelekea katika akhera. Tuende katika akhera tukiwa wasafi kama alivyotaka al-Imam al-Hussein, kama alivyotutaka Imamu Zainul Abidin, kama walivyotutaka mateka wa Karbala, kama alivyotutaka Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Amma yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su, amma yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. اللهم إنا نسألك بحق الحسين الوجيع وجده وأبيه وأمه وأخيه وتسعة المعصومين من ذريته، نسألك اللهم أن تصلي على محمد وآل محمد، وتفضل على فقراء المؤمنين والمؤمنات بالغناء والثروة، وعلى مرضى المؤمنين والمؤمنات بالشفاء والصحة، وعلى أحياء المؤمنين والمؤمنات باللطف والكرامة، وعلى أموات المؤمنين والمؤمنات بالمغفرة والرحمة، وعلى مسافر المؤمنين والمؤمنات برد إلى أوطانهم سالمين غانمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة قنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟